Hakika klabu ya Simba Sports wameamua msimu huu si msimu tena wa kuchezea. Klabu ya Simba Sport wameamua kufanya kufulu. Mashabiki wa Simba, tukutane kwenye comment na tuambiane tunatokea maeneo gani, lakini msimu huu utakuwa ni ubaya ubwela plus kwa kile ambacho kinaendelea katika mazoezi ya klabu ya Simba Sport, lakini pia katika sajili hizi za mwisho kuna sajili tatu kubwa ambazo Simba kazishusha. Watu wanamzungumzia sana Selemani Mwalimu, lakini huyu mrithi wa Zimbwe Junior ni balaa hatari sana, watu hawajaanza kumzungumzia. Tusubiri tuone balaa ataloleta msimu unapoanzia. Lakini kwingineko, hunamjua Fabrice Luamba Ngoma, nani amekuja kuchukua nafasi yake? Achana na Barjeba, Fabrice Luamba Ngoma analipresiwa na kijana Mganda ambaye amekwisha jiunga rasmi na mazoezi ya klabu ya Simba Sport na mambo yake ni balaa. Watu wanashangaa, watu wanajiuliza ni kipi kinakwenda kutokea msimu huu unaofuatia, nani atakwenda kuchukua nafasi ya kwake Leonel Ateba Mbida baada ya kuuzwa rasmi na klabu ya Simba Sport. Sasa twende moja kwa moja kwenye masuala haya ya michezo tuyazungumze kwa urefu zaidi, lakini kwa upana tuweze kuelewana. Usahau kusubscribe shabiki wa Simba na kuniambia unashabikia Simba kutokea maeneo gani. Simba Sport wamekamilisha usajili wa Selemani Mwalimu kutoka katika klabu ya Wydad Athletic. Amekaa miezi 6 tu na ameona ni bora aondoke na kujiunga na klabu ya Simba Sport, lakini itakuwa ni kwa mkopo, sababu Wydad Athletic wana mkataba wake ni miaka 4. Mchezaji atakuwa Simba kwa mkopo ambao Simba Sport watanufaika kwa kumtumia na kumlipa baadhi ya mshahara, kwa sababu yuko kwenye malipo makubwa. Wydad Athletic wanaamini kiwango chake, lakini wanajua inabidi akuwe zaidi ili aweze kuitumikia klabu hiyo. Simba Sport wamefanya maamuzi magumu na mazuri sana ambayo yanakwenda kuinufaisha klabu ya Simba msimu huu. Lakini pia kwingineko, Tete amekwisha jiunga na klabu ya Simba Sport baada ya kufanya vizuri akiwa na ASEC Mimosas. Bwana mdogo Tete anakuja kuchukua nafasi ya kwake Zimbwe Junior na anakwenda kutuonesha kipi ambacho kilimfanya aitwe timu ya taifa ya Ivory Coast, huku akicheza ligi ya ndani na kufanikiwa kuitwa kwenye timu ya wakubwa ambayo imesheheni wachezaji kutoka Ulaya na wengine wengi ambao wamefanya vizuri katika mataifa ya nje. Lakini swala lingine kubwa ambalo Simba wamelikamilisha ni mchezaji kiungo Diamana Ngarijela. Huyu ni kiungo Mganda, anakuja kujiunga na klabu ya Simba Sport baada ya kufanya vizuri akiwa na Power Dynamos ya pale Zambia na anakuja akiwa yuko full package. Sasa Simba Sport msimu huu tutakutana uwanjani, ubaya ubwela, ubaya ubwela plus. Usisahau kusubscribe. Asante sana.